Wakizungumza na ZBC, wanafunzi wa taasisi hiyo wamesema kwa kiasi fulani hali hiyo inasababisha kuwakwaza katika masomo yao na kwamba ni muhimu suala hilo kuangaliwa kwa uzito unaostahili. Aidha, wanafunzi hao ambao wamefanya uchaguzi wa viongozi wapya wa serikali ya wanafunzi wameelezea matumaini yao kuwa waliochaguliwa watajitahidi kuondoa kero mbalimbali zinazowakabili wanafunzi na chuo kwa ujumla.
Changamoto katika taasisi zipo nyingi tu, na changamoto hizi ndio zinatupelekea kila muhula tubadilishe rais ili zile changamoto za wanafunzi ili aweze kuzifikisha kule katika uongozi ili ziweze kutatuliwa.
Viongozi katika uchaguzi huo katika nafasi ya urais na makamo wameahidi kufanya kazi vizuri kwa faida ya wanafunzi na taasisi hiyo.
Hii ni kulingana ya kwamba katika maktaba zetu tulizonazo zina uhaba wa vitabu. Vitabu vilivyopo ni vitabu ambavyo haviendani na mtaala wa elimu tunaoutumia saa hizi. Hilo nalo ni kikwazo, kwa sababu tunafahamu tu kwamba wanafunzi tunaosoma hapa tupo tofauti, kuna wengine wanaweza kiuchumi na wengine hawana kiuwezo kiuchumi. Hivyo.
Tumeziandaa pamoja na mikakati mbalimbali ikiwemo masuala ya hostel, masuala ya dahalia kule pamoja na masuala ya project, mambo mengi tu ambayo tayari tumeandaa. Kwa hiyo nawaahidi wanafunzi pindipo wakinichagua nikiingia madarakani, basi.
Nikiripoti ni Beatrice George wa ZBC.